Mseto wa Kaunti unang'oa nanga na taarifa kutoka kwa afisi ya mkuu wa sheria. Mwanasheria huyo Githu Muigai amemwandikia katibu katika wizara ya utawala wa mikoa Mutea Iringo na kumshauri asikate rufaa dhidi ya uamuzi wa mahakama wa kufutilia mbali uteuzi wa rais wa makamishna wa kaunti. Uteuzi huo uliofanyika mwezi Mei ulifutiliwa mbali na Jaji Mumbi Ngugi wiki iliyopita, aliyesema kuwa rais alikiuka sheria kwa kufanya uteuzi huo, ikiwa ni pamoja na kutozingatia swala la thuluthi moja walioteuliwa kuwa jinsia moja.
Ting'ile.
Katika kisa cha kushangaza, punda mmoja amejigeukia mwenyewe na kuanza kula sehemu zake za mwili katika kaunti ya Migori. Punda huyo tayari ameula takriban mkia wake wote na sasa ameanza kula mguu. Kulingana na wenyeji, punda huyo vilevile amekuwa kila kuku na hivi majuzi alimuua mbwa mmoja.
Jambo kama hili sisi hatujawahi kuiona, hata Kenya mzima hatujawahi kuisikia.
Chama kinachotetea haki za punda kimesema kuwa punda huyo anaugua maradhi ya kichaa na hivyo basi anastahili kuuawa, la sivyo anaweza kuambukiza au kudhuru binadamu. Hapa mjini Nairobi, hospitali kuu ya Kenyatta imejipata matatani baada ya mgonjwa mmoja kuishtaki kwa kumzuilia pale aliposhindwa kulipa deni ya shilingi 1,200,000. Nathan Muhangani Shimwenyi aliyejeruhiwa kwenye ajali ya barabarani anailaumu hospitali hiyo kwa kumzuilia kutafuta matibabu kwingineko licha ya kudinda kumtibu. Mlalamishi anahoji kwamba kufuatia kunyimwa matibabu na hospitali hiyo, mguu wake wa kulia umeendelea kuathirika vibaya na huenda ukalemaa au kukatwa. Hata hivyo, hospitali hiyo inasisitiza kuwa ina haki ya kupokea malipo kamili kabla ya kumruhusu mgonjwa kuondoka hospitalini. Mahakama itaamua hapo kesho iwapo mgonjwa huyo ataruhusiwa kuondoka katika hospitali hiyo bila kulipa deni hilo au la. Na kwenye kaunti ya Mombasa, dereva mmoja wa trela lililohusika kwenye ajali ya barabarani katika kijiji cha Bonje, eneo la Mazeras, amefikishwa mahakamani kwa mashtaka ya mauaji ya watu 14. Tobias Mwaluzi Ngure alifikishwa mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya Mombasa Irene Ruguru. Mwaluzi alikanusha mashtaka hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 na mdhamini wa kiasi kama hicho. Na hatimaye kutoka kwenye kaunti ya Nakuru, mawakili wa jamaa anayetuhumiwa kumuua na kumula mwenzake wameiomba mahakama kumpa mshukiwa muda wa kufanyiwa matibabu na uchunguzi wa kiakili. Mawakili wa Amos Gichuhi Kimeria wamesema kuwa mtuhumiwa ana majeraha kichwani na mkononi na hivyo basi anastahili kupata matibabu kwanza hadi apate nafuu. Na sasa Gichuhi anatarajiwa kujibu mashtaka baadaye tarehe 19 mwezi huu. Franklin Macharia, Citizen Nipashe.